Mambo vipi mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, leo nimepata fursa hapa ya kukutana na Dr. Jonas Tiboroha. Tumemtembelea au tumefanya ziara ya kustukiza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maanake tunatambua anafundisha hapa. Dr., habari yako?
Njema, habari za kazi?
Pole sana kwanza kwa usumbufu.
Hamna shida. Hamna shida.
Bana, nimefurahi tena kukuona kwa mara nyingine tena.
Karibuni sana, karibuni sana.
Dokta bwana, sisi tumekutafuta maanake kama unavyojua sasa hivi wiki hii hapa za nyuma kumefanyika uchaguzi au nani, mambo ya uchaguzi yanaendelea, kwa maana hatua ya awali ilifanyika, kuna watu wameondolewa kwa kukosa vigezo vya kikanuni ambapo kama ulivyosikia, lakini nataka view yako kiujumla katika uchaguzi huu ambapo ulianza na namna mchakato ambapo ulifanyika.
Ndio. Mimi nimekuwa na mtazamo mmoja ambao kidogo ni tofauti na watu wengi, kwa sababu swala la uchaguzi mara nyingi huwa ni swala la kanuni zaidi na sheria, na ukijaribu kuangalia kilichotokea ni kwamba watu hawakuona hii kwamba inakuja, kwa sababu katiba ilishatengenezwa na ikapitishwa na mkutano mkuu nadhani mwaka jana, kitu kama hicho. Na kwa maana hiyo, kwa mtu ambaye aliyekuwa anajiandaa kufanya uchaguzi au kushiriki kwenye uchaguzi, alitakiwa aitafute kwanza hiyo instrument, aijue inasema nini, inataka vitu gani, ili aone kama inamsaidia au haimsaidii. Kwa watu waliokucha kuwa wameshaiona, waliona kabisa kwamba ingekuwa ni kazi ngumu sana kuingia na kuwa mgombea kama hujajiandaa vizuri, kwa sababu ilikuwa inahitaji kwanza lazima uwe umetimiza vigezo mbalimbali ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye hiyo katiba. Mojawapo ya vigezo ni masharti ambayo yanakufanya, kwa mfano, unatakiwa una uzoefu wa uongozi katika mpira kwa kiasi fulani, na uhakika waliokuwa wamegombea wengi wanaamini walikuwa ni viongozi, wana experience ya uongozi. Lakini kuna kimoja ambacho nafikiri ndio imekuwa talking point, endorsement. Naona tumeingia endorsement imewachinja watu, kwa sababu kimsingi kunapokuwa na sheria ya endorsement, mara nyingi anayepewa endorsement na wengi ndiye anayekuwa na nafasi ya kugombea.
Endorsement imewachinja watu.
Na actually kwenye mtindo wa endorsement mara nyingi huwa na preempt hata matokeo yenyewe, kwa sababu hata kama mtakuwa mko 10 ambao mmepata endorsement, always mtu ambaye atakaye amepata endorsement nyingi anajulikana kabisa na kwenda kwenye uchaguzi akiwa ni favorite kwa wa kushinda. Na ndicho ambacho tunakiona kinatokea sasa hivi, kwa sababu Bwana Wallace Karia anaonekana amepata endorsement nyingi, nadhani ziko 18.
18,
Endorsement 18 sio kidogo, ni inaonyesha ni overwhelming majority, anayefuatia ni 6.
anayefuata ni 6.
Kwa hiyo inaonekana ni mara tatu ya anayegombea naye anayemfuatia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye anakubalika zaidi kwa watu, na mara nyingi wanapokuwa wamekuendorse watu wanakuahidi hata kukupa kura mwisho wa siku. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa tunajua kabisa kwamba Wallace Karia amekuwa endorsed na wadau wengi, wanachama wengi ambao wanaenda kupiga kura hiyo tarehe mwezi wa 8. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wengi kimewaacha gizani, kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba watu hawakujiandaa. Wangekuwa wamejiandaa wangeshaanza lobbying na vitu kama hivyo, kuzitafuta endorsement, kwa sababu unapokuwa unakaribia kufanya uchaguzi, mambo ya lobbying na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo haviepukiki. Ya, ni vitu ambavyo haviepukiki. Labda tu swala ni lini hizi endorsement zinaweza zikawa zimetolewa, kiasi ambacho kuna watu nimesikia wanalalamika kwamba amechukua form siku hiyo hiyo akaambiwa siku hiyo endorsement hakuna. Yes, huenda hukufanya lobbying mapema. Kwa hiyo kama hukufanya lobbying mapema, watu waweze wakuendorse. Watu wengine wanaweza kuambia kwamba mimi nimesha muendorse mtu fulani, kumbe in actual sense hajatoa hiyo endorsement, anamsubiri mtu wake aje kumpa endorsement. Kwa hiyo kwa politics za mpira mimi vitu naviona ni vitu vya kawaida, lakini kama watu wanataka vitu vifanyike otherwise, yani tofauti na ilivyofanyika sasa hivi, nadhani channel zipo ni za kisheria pia. Ni mojawapo ni kuangalia kama katiba hii inatufaa au haitufai, na kama haitufai tunafanya nini? Ni mambo ya kisheria. Tunaweza tukatafuta wanasheria wakatusaidia, tukaona ni kitu gani cha kufanya. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana zile hoja ambazo zilikuwa zinasikika kwa baadhi ya wagombea, kwa maana ya kwamba Kanuni labda au katiba ni kwamba haiko sawa sawa, kwa maana hiyo hoja hizi zinakuwa hazina mashiko.
Zinakuwa hazina mashiko kwa sababu wadau wameshaipitisha hii katiba. Bahati mbaya sana wadau,
Na maana kwa maana hata nani Wallace Karia pia alisema kwa maana hii ilipitishwa na serikali kwanza.
yes, no, serikali ni mmoja wa wadau kwa sababu TFF, japokuwa nimekuwa nikisikia msemo mmoja kila siku, tunafungiwa kwa kujiingiza kwenye serikali, serikali kujiingiza kwenye michezo. Hapana, serikali ni sehemu ya michezo katika nchi, na chama chochote kinachoishi katika nchi fulani hakiwezi kupata credibility yoyote katika kufanya kazi katika ile nchi unless kimekubaliwa na nchi. Sio na nini ninachokisema? Kisipokubaliwa na nchi hakina credibility ya kufanya kazi hapa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza ukaiondoa serikali kwenye process hizi. Na pia ndio maana katiba hiyo pia imepitia mikononi mwa serikali na imepitishwa. Chombo cha serikali BMT imepitisha hiyo katiba. Kwa hiyo nadhani hata wao BMT kwa namna moja au nyingine waliona mambo ya endorsement ni mambo ya msingi ya kisasa, yanaonyesha mtu amekubalika kiasi gani. Kwa hiyo wakaipitisha hiyo katiba. Kama ilionekana kwa itaonekana sasa hivi kwamba hiyo katiba ni tatizo, nafikiri it's too late. Unaona? It's too late, inabidi tuache uchaguzi upite. Baada ya uchaguzi tukae chini tujadiliane kuhusu katiba tena upya. Lakini so far mimi nafikiri kwamba it's too late kuanza kujadiliana mambo ya katiba. Ndio maana nimefurahia sana, nimeona kipande cha clip ya Ali Mayai alivyokuwa anasema kwamba well, mambo yaendelee, na ametoa baadhi ya vitu ambavyo watakaochaguliwa nafikiri waje wavifanye. Kwangu mimi nimeona ile ni maturity ya mtu ambaye ameona na ameconcede, kwa sababu huu ni mchakato na ni mchakato ambao umekwenda kisheria kama nilivyosema kuanzia mwanzo. Unapoongelea katiba, unapoongea katiba ni sheria.
Unampongeza kabisa.
Kwa hiyo ukiingia ukianza kwenda tofauti na sheria tofauti na katiba, ambapo wadau wengi ambao wewe ndio ulikuwa unaomba endorsement kwao wameitisha hii katiba, inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo mimi niseme kama tunataka kuwa challenge hao wadau waliopitisha hiyo katiba, basi tuache kwanza uchaguzi upite, baada ya hapo ndio tukafikiri kitu kingine.
Sawa sawa, nafikiri wanaokutazama pale watakuwa wamekuelewa. Dokta, sasa hivi tunatazama kwamba vuguvugu la usajili kama unavyojua, ligi kuu soka Tanzania bara inakaribia kumalizika, kwa maana imebakisha kama michezo mitatu minne kwa baadhi ya timu.
Ndio.
Tuzungumzie kwa upande wa timu ya Young Africans ambayo tunazungumzia timu kubwa hapa nchini, timu ya wananchi
Kwa nini unapenda kuniuliza mambo ya Young Africans?
timu ambayo ya wananchi, timu yenye historia, ni timu ambayo wewe ulipita pale kuhudumu kama katika nafasi kubwa ya ukatibu. Wamekuwa wamefanya usajili mwaka jana, tuseme kwa asilimia kubwa umewasaidia, umewainua pale, lakini tunaona Engineer sasa hivi mara ameanguka tena Kongo, kapita tena South Africa pale, tunasikia wakina Kambole, tunasikia wakina Shaban Juma. Wamejisaisha kwa kiutaalamu unavyoangalia, au anarudia makosa yale yale?
Kimsingi niliwahi kusema pia kwenye interview chache zilizopita, na nilishauri Young Africans itafute wachezaji. Moja ya sehemu nilizokuwa nimewaambia ni sehemu ambayo nimeona engineer ameenda kufanya usajili juzi, namba 2 kulia. Watu unaweza kukubaliana, tumeona bwana mdogo yule Kibwana Shomari mchezaji mzuri, sikatai, lakini zipo games tunakwenda sasa hivi games za Afrika.
Juma Shaban
Inafikia wakati unaweza ukaona kwamba umri wa yule mtoto, uwezo wa yule mtoto, physicality ya yule mtoto, kuna baadhi ya mechi anaweza asicheze.
bado yani inahitaji matured player.
Inahitaji mature player, inahitaji mtu mwenye uzoefu mkubwa, inahitaji mtu ambaye ana physical presence tofauti na ya kwake. Kwa hiyo mimi sishangai sana kitu alichokifanya engineer. Lakini kwa upande mwingine mimi ningependa kuambia wanachama wa Young Africans na mashabiki wao, nafikiri wawe watulivu, kwa sababu katika kipindi kama hiki mara nyingi tunachokiona ni matokeo ya mapendekezo ya mwalimu. Huenda mwalimu aliyopo amewaambia viongozi wa Young Africans tunataka hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio maana unaniambia kwamba wameenda kusajili mabeki baada ya kufanya usajili wa washambuliaji. Siamini kwamba hawatosajili washambuliaji, huenda watasajili. Lakini ni nini kinachoendelea? Kwanza unatafuta mchezaji ambaye unafikiri kwamba anaweza kuleta mabadiliko kwenye timu, mnaingia makubaliano, mkishakubaliana unaenda unachukua. Sio issue tu ya kumwona mchezaji na kwenda kumchukua na kumleta, hapana.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Young Africans wanachokifanya, mimi niwaambie tu mashabiki tutulie, tuangalie kinachokwenda. Sio nzuri sana kuwa blame watu kabla hawajafanya kitu. Mimi mara nyingi huwa napenda kuwaacha kwanza watu wafanye kitu ndio tuongee, au sio? Ndio tutoe makosa ambayo yanaongelea. Lakini kimsingi mimi ningependa kuona Young Africans inaleta defender wakati mmoja aongeze, midfielder kati mmoja au wawili waongeze, kwa sababu idadi ya wachezaji wa kiungo ya Young Africans ni wachache ambao wanaweza wakafanya kazi vizuri, ni wachache. Kwa tungependa waongeze viungo at least wawili. Tungependa tuone wanaongeza wachezaji wa pembeni, kwa maana mabeki wawili wa kushoto na kulia, huko ni lazima wafanye hivyo, lakini pia wachezaji wa pembeni wa mbele lazima wafanye hivyo, ambao wanaweza wakaleta timu, wakaleta na matokeo kwenye timu.
Ndio.
Kwa hiyo bado kazi wanayo. Nikijaribu kuiangalia haraka haraka sana, Yanga haiwezi kutulia kama itakuwa haijaleta wachezaji wasiopungua 6. Haiwezi, ya kikosi cha kwanza haiwezi kutulia wasipoleta wachezaji wasiopungua 6.
Kikosi cha kwanza
Kwa hiyo ni mzigo mkubwa ambao tunajaribu kuongelea hapa, ni kitu kikubwa tunachojaribu kukiongelea hapa. Kwa hiyo wasilaumu sana kuona wanachokifanya, kwa sababu hata huyo waliyemchukua ni matakwa. Hata ungeniuliza mimi leo ningekwambia tunahitaji mchezaji wa namna ile. Pia tunahitaji mchezaji wa namna ile wa standard ile, yes, wa standard ile.
wa standard ile, maana uliwashauri ndio.
Kwa hiyo mimi sishangai kuona mchezaji kama yule amekuja Yanga.
Sawa, sikuchoshe sana bana dokta. Mimi nataka cha mwisho. Jana umefanyika mchezo wa Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting na Yanga ameweza kuibuka, lakini mashabiki walionekana kuchukizwa na tuseme hapana, ule magoli ambayo amefungwa Metacha Mnata.
Substitutions.
Akafungwa, lakini baada ya kutoka kuna kitendo ambacho amefanya. Wewe umekuwa meneja wa wachezaji, labda mchezaji inakuwaje mpaka anafika katika nyakati zile anafanya vitu kama vile?
Bahati mbaya mimi sikuangalia mchezo wa jana kwa sababu nilikuwa niko busy kidogo, kuna kazi niko naimalizia hapa. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza tu kwamba nilikuwa nasikia watu wanashangilia na nikaja kukuta kwamba Yanga imeshinda 3-2 na inasemekana magoli mawili ya ovyo ovyo yamefungwa. Lakini mimi mara nyingi huwa ni mtu wa mwisho sana kumlaumu golikipa kufungwa magoli. Na nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu walinzi walikuwa wapi kuruhusu mtu akapiga shuti golini? Umeelewa? Na mtu yote anapofunga anapiga shuti kufunga goli, mara nyingi anakuwa amemwangalia golikipa yuko namna gani, defense yake imekaa namna gani. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini pili, mchezaji anapokuwa provoked mara nyingi asipokuwa smart pia anza kujikuta anafanya vitu vingine ambavyo sio vya kimchezo.
Reaction yake inaweza
Nimesha kuona haya mambo kwa wachezaji wakubwa kabisa, si Metacha peke yake, wachezaji wakubwa kabisa duniani ambao wanapata provocation kiasi ambacho wanatoka kwenda kupigana nje ya uwanja. Nyinyi mnaweza msijue, Manchester United ilikuwa na mchezaji anaitwa Eric Cantona. Alikuwa hakawii kupigana na mashabiki mara nyingi. Sasa vitu kama hivi vinatokea, lakini mimi ningependa management ya Metacha, sijui ina uweledi kiasi gani kwenye mambo ya player management na psychological issues za wachezaji. Ilikuwa ni kama hawana uweledi wa kutosha, basi watafute msaada kuwatafutia watu ambao unaweza wakamweka chini mchezaji mwenye talent kama Metacha ili wamsaidie kisaikolojia, kwa sababu wakati mwingine kucope na crowd kubwa ni skill, si unaelewa? Yaani kuweza kuhimili maitakwa ya umati mkubwa kama uwe ni sanaa na ni ujuzi unaotakiwa uwe nao.
ni sanaa.
Kwa hiyo ukishindwa kuwa na ujuzi wa namna hiyo, kama huna art hiyo, kama huna sanaa hiyo, sio rahisi sana kufanikiwa. Tunaona wachezaji wengi wazuri kwa sababu ya kushindwa kumaintain kichwa chao, kucope na mazingira ya viwanja, wanapotea. Kwa hiyo tunaweza tukamwona mchezaji mzuri ambaye sisi wengine tunapendekeza kwamba aendelee kuwepo kwenye timu na kwamba hakuna sababu hata kuwa na makipa wa kigeni kama unakuwa na kipa mwenye uwezo kama ule, lakini mwisho wa siku namkuta anachanganyikiwa na anafanya vitu vya ajabu. Inasikitisha kidogo, inatakiwa apate msaada.
Hauoni lakini kama mashabiki pia nao wana mchango fulani kuchangia, manake wanakuwa wanamuhusisha, wanasema kwamba ni duka. Kuna lugha inatumika ni duka, kwa maana anakuwa anachukua mshiko kwa ajili labda ya kuachia magoli. Na kuna kipindi hata mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla Ilisemekana amempigia simu na yeye akatweet kwenye Instagram yake bwana, kwa elini Yanga, lakini wakaiweka sawa ikaisha. Nini ambacho unaweza kumshauri Metacha?
Mara nyingi mimi Metacha nachoweza nikamshauri ni kwamba asisikilize sana maneno ya mtaani, kwa sababu maneno ya mtaani yanaweza kufanya career yako ikapotea. Nakumbuka mimi nilipofika Young Africans nilikuta story kama hizo kwa wachezaji muhimu kabisa katika timu. Na kuna kipindi wachezaji walikuwa wananyang'anywa hata simu. Lakini mimi nikamwambia hapana, waachieni simu zao, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa teknolojia ambao ukitaka kujua mtu anafanya vitu gani utajua. Kwa hiyo ni kiasi cha kujua tu wewe kama mweledi ufanye vitu gani kuhakikisha kwamba wachezaji wako wanafanya kazi yao wanavyopaswa kufanya. Kwa hiyo Metacha sio tofauti na wachezaji wengine ambao wamesha kupita Young Africans, na sio tofauti na wachezaji wengine ambao wamesha kupata kashfa za namna hiyo. Mechi unakaribia kucheza mechi Yanga na Simba, unapigiwa simu kila siku asubuhi, unaambiwa mchezaji fulani amepata hela, mchezaji fulani kachukua hela, mchezaji fulani kafanya. Wakati mwingine haya mambo yanafanywa kama mkakati wa kutoa mchezoni. Sasa ni juu yako wewe kama mchezaji unajiweka namna gani kukopo na mazingira kama hayo. Kwa mimi nimsisitizie tu Metacha kwamba wapo watu wanaweza wakampa msaada wa kifikra, wa kitaaluma ili aweze kutulia, kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa sasa hivi. Timu ya taifa ni namba 2 kwa timu ya taifa, sio kama kipa wa timu ya taifa na namba 1 kwa Young Africans.
Namba moja kwa Yanga Africa.
Kwa hiyo nitamshangaa sana kama ataruhusu kelekeleza namna hiyo kumfanya ashindwe kuwa mchezaji. Mashabiki wanasababisha, kwa sababu mashabiki walio wengi, kwanza nikwambie, hawana weledi wa mpira, ila ni mafanatics wa mpira, ni hooligans. Mashabiki walio wengi wana karakteristics za hooligans, yani watu wa fujo, oya oya, kwa sababu wao fujo ni sehemu ya furaha, si unaelewa?
Oya oya.
Kwa hiyo watu kama wale wanaweza kukwambia chochote kile wanachotaka kukwambia. Kwa hiyo juu yako wewe kutulia na kuhakikisha kwamba wanachokisema hakikufanyi wewe kutoa kwenye mchezo ukashindwa kuwa mwanamichezo, kwa sababu unapoanza kuwafikiria wao na kuwapa saini za ajabu, kuwatukana, vitu kama hivyo, tayari umesha save wanachotaka wewe ukifanye. Umeona? Na wakati mwingine unaweza ukawa unaambiwa na watu ambao hawakupendi tu kwa sababu labda ya shughuli ya sababu zao binafsi. Labda mtu alikuwa anamtaka, alikuwa anataka asajiliwe pale, akusajiliwa au kuchaguliwa, hawakutaki. Kwa hiyo lazima ufikirie mambo mengi kama mchezaji na ujue kabisa kwamba kama mchezaji kuna namna unavyotakiwa uishi ili mambo yako yaweze kuwa vizuri na uendelee zaidi.
Bana Dokta, tukushukuru sana na shukrani sana.
Na asante, asante sana. Karibuni sana siku nyingine.
Shukrani sana bana. Huyo ni Dr. Jonas Tiboroha, mwaziri mkuu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na katibu mkuu wa zamani wa Dar Young Africans. Mimi ni Isaya Mbena, wananiita Isaya Dede, siku hizi wananiita Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tunakupa madini ya chuo kikuu. Kaa hapo hapo stock.